Leo tunapenda kutangaza kwamba TV1 itaanza kuonesha English Premier League au ligi ya mpira ya miguu ya Uingereza kuanzia siku ya kwanza mechi hizo zinavyoanza tarehe 13 mwezi Agosti 2016. Itakuwa siku ya Jumamosi. Na TV1 imepewa kibali kwa ushirikiano wa Econet Media ambao ndio wenye kibali cha kuonyesha Premier League kupitia Free TV, kumaanisha television ambazo zinaruhusiwa kurusha matangazo bure kwa kusini mwa jangwa la Sahara, Sub-Saharan Africa kama nimeipatia vizuri. Wote tunajua kwamba michezo ni kitu kikubwa sana na ni moja ya burudani muhimu na ina wapenzi wengi sana hapa nchini na duniani kwa ujumla, Afrika ikiwa na zaidi ya wafuasi wa mpira milioni 260. So kwetu sisi ni jambo la furaha sana na ni jambo ambalo tunaliita ni game changer ama litakuja kubadilisha mtazamo wa televisheni hasa kwa upande wa michezo kwa hapa nchini. Kuzungumzia zaidi la hilo, naomba nimkaribishe ndugu yangu hapa Jillian Rugumamu kwa ajili ya madokezo kidogo.
Habari za asubuhi. Introduce, naitwa Jillian Rugumamu, ni meneja masoko wa TV1 Tanzania. TV1 Tanzania inawaletea watazamaji wake mechi kubwa kuliko zote duniani, mechi ya Premier League. Kwa kuanzia tarehe 13 mwezi wa 8 ambayo itakuwa ni Jumamosi saa 11 jioni tutaonyesha mechi itakuwa ni kikimkiki na udambu udambu kwa wiki 33. Katika hizi wiki 33 TV1 Tanzania imewaandalia watazamaji wake, kutakuwa kuna michezo ambayo itafanyika katika mikoa mbalimbali, kutakuwa kuna matamasha ambayo itafanyika pia katika mikoa mbalimbali. Kwa sasa hivi itafanyika Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha pamoja na Mbeya. Pia tutakuwa na michezo mbalimbali, yani competitions. Watazamaji wetu watapata chance ya kuwin vitu tofauti tofauti, kimojawapo ikiwa ni t-shirts za TV1, watapata zawadi za kuja kujiunga na sisi TV1 kwa matangazo ya moja kwa moja, watapata chance pia ya kuwin boxes za Star Times bure kabisa. Au mechi moja kila Jumamosi au kila wiki tutakuwa tuna mechi moja. Kwa hiyo katika kuonyesha mechi tutakuwa tuna vipindi vitatu. Jumatano tutakuwa tuna kipindi cha preview, I mean cha highlights ambazo itakuwa ni mechi zilizopita. Ijumaa tutakuwa tuna kipindi cha preview ya mechi zinazokuja. Alafu Jumamosi tunaonyesha mechi. Kwa hiyo mtu wa anadili na production ataelezea zaidi katika hilo.
Sasa basi kilichotuleta ni nini? Kandanda la EPL au Premier League. Kama alivyosema dadangu hapa Jillian, ni kwamba tutakuwa na vipindi vitatu: siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Siku ya Jumatano tutakuwa tunaangazia ni majadiliano, ni kipindi cha show ambacho kitaitwa Kandanda la Premier League yaliyojiri. Kwa tutaangalia mechi zote za nyuma, nini kilitokea, kulikuwa kuna nini, changamoto zilizojitokeza katika baadhi ya mechi zote kwa ujumla, then tutazijadili siku ya Jumatano. Then siku ya Ijumaa tutajadili yatakayojiri, yani mechi zitakazokuja. Iwe ni siku ya Jumamosi, kuna nyingine mechi zinachezwa Jumamosi, kuna mechi zingine zinachezwa Jumapili, kuna mechi zingine zinachezwa Jumatatu. Sasa tutaangalia mechi zile zitakazokuja, tutazijadili, tutachanganua, tutakuwa na wachambuzi mahiri, nitawatambulisha baadaye hapo. Ni kipindi cha saa moja tukijadili mechi zilizochezwa kwa wiki iliyopita, kwa maana naanza sasa siku ya Jumatano. Wachambuzi watajadili taarifa mahususi, matokeo, msimamo wa ligi, wachezaji, makocha, waamuzi, magoli na tathmini ya mechi zilizochezwa kwa ujumla. Unaona, tutashirikisha watazamaji katika mitandao ya kijamii kwa kuwahoji na kutoa maoni yao, kuuliza maswali na kupata majibu, kwa maana ya wachambuzi watakaokuwa studio. Watazamaji wataweza kuuliza maswali kama kuna lolote lile pengine wanataka ufafanuzi. Kwa hiyo wachambuzi watakaokuwa studio watakuwa wako tayari kwa ajili ya kujibu hayo, na hiyo ni kwa njia ya mtandao, lakini vile vile kwa njia ya kupiga simu studio, kwa sababu vipindi vyetu vitakuwa ni live, lakini vile vile kwa njia ya social media.
Na naamini nyewe wengi mliokuja hapa ni wapenzi wa mpira, na sio upenzi wa mpira tu, najua kama mnabishana sana nyie kuhusu Premier League. Kwa hiyo ni kwamba nyie wote imewagusa kama ilivyonigusa mimi. Ni kweli kwamba Premier League imekuwa ni ligi ambayo yenye ushindani kuliko zote zilizopata kutokea duniani. Wanakuambia alikufa mfalme wa Uingereza Richard wa tatu, ambaye Waingereza wanamchukia sana kwa sababu ufalme wenyewe aliouchukua alimuua mtoto wa ndugu yake ambaye ndio alitakiwa kuwa mfalme, yeye akamuua, akachukua yeye ufalme, akafia Leicester. Pale Leicester akafa. Alipokufa wale waliomuua, kwa sababu walikuwa wanamchukia, walimbeba kama mzoga wa ng'ombe juu ya farasi. Wanasema katika vitabu nilivyopata kusoma, padri aliandika kwamba kichwa chake kilikuwa kinaning'inia kwenye upande mmoja wa tumbo na miguu upande mwingine, kama vile hakuwa mtu mkubwa katika nchi hii. Huyo Richard wa tatu hakupendwa kiasi cha kwamba haikujulikana hata alitupwa wapi. Sasa huwezi kuamini, mifupa yake wakaja kaipata mwezi wa tatu mwaka jana. Na mwezi wa tatu mwaka jana ilikuwa nini? Mwezi wa tatu mwaka jana ilikuwa Leicester City yuko katika kushuka daraja, ndo anaanza kufufuka, anaanza kushinda mechi. Tokea mifupa mfalme wa tatu yule Richard kupatikana, Leicester hakusimama mpaka amekuwa bingwa. Sasa mambo utapata nchi gani? Ni Uingereza tu, Premier League. Kwa hiyo Premier League kwa kweli ni ligi ambayo naweza kuambia vile vile hata mama yake huyu malkia huyu anaitwa Elizabeth. Sasa mama yake wao wanamuita Elizabeth mama. Maana wao wenzetu wana tabia za kurudia majina. Bibi yake huyu alikuwa naye na farasi maarufu anaitwa Devon Loch. Kila mashindano ya farasi ya Grand National lazima yule achukue. Lakini maajabu wa Uingereza ikafika anaongoza, na mama yuko malkia na wafalme wanapiga kelele, wanajua farasi wetu kashinda. Unajua Ulaya farasi akishinda ni pesa nyingi mwenye farasi anapewa. Ghafla wana Devon Loch karuka juu, kaanguka chini. Karibu ya mwisho kabisa amefika uwanja mzima umesimama, karuka juu, kaanguka chini. Farasi wengine wamemshinda. Watu wameona aibu. Malkia farasi wake alafu kaanguka ghafla kafa. Unajua ni jambo kubwa linatisha wakati ule. Wakamwambia, mama imekuwaje? Akasema, ndio mashindano yalivyo. Sasa nani yule Devon Loch? Muulize Arsene Wenger atakwambia. Alikuwa anamuongoza Manchester United kwa pointi 11. Akaja akapigwa Manchester United akachukua ubingwa. Lakini sio, usimuulize Arsene Wenger, muulize Mauricio Pochettino mwaka jana. Msimu uliopita alifikiria kawa bingwa.